Bila kujali maisha yako yanafananaje, bila kujali upepo wa maisha umekupeleka mbali kiasi gani, kwa nguvu hiyo hiyo ya neno ambayo ilimfanya Mungu dunia ambayo iko empty na formless, unaweza kutamka maneno kwenye njia ya maisha yako na ikawa nuru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema hatima yako ikajaa mema. Unaweza kuisemea mema ndoa yako. Unaweza kuisemea future yako ikawa sawa sawa. Nisikilize nikwambie, hii ndo njia ya kushinda. Usisubiri anko akutumie mtaji. Umesikia? Wengine wanadhani anko akituma mtaji ndo maisha yatabadilika. No, no, no. Maisha hayabadiliki kwa sababu umepewa fedha. Bwana asifiwe. Vinginevyo wacheza kamari wangekuwa matajiri hapa duniani. Umenisikia nikisema? Iko hivi, Biblia inasema hivi, kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa. Maisha yoyote ambayo tunayaona kwa nje ni matokeo ya maisha ya ndani. Please naomba niamini ninapokisema. Uko hivyo ulivyo, niko hivi nilivyo, si kwa sababu yoyote ile, isipokuwa ni kwa sababu ndani yangu ndivyo nilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mtu mwema katika hazina yake njema unazaa matunda mema. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Mtu mwema katika hazina yake njema anatoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina yake mbaya anatoa yaliyo mabaya. So haya maisha yako unayoona ni reflection ya ndani ukoje, ndani ukoje.